Ya Chadema hapo mimi na Chadema imani zetu zinasadifu hapo. Si kila kitu kinachofanywa na Chadema mimi nakiunga mkono, lakini katika hili mimi nitakufa nikiwa na imani ya people power, kwa sababu ni nini tunatafuta katika kufanya siasa? Ni kutafuta uwezo wa kukamata madaraka ya kuongoza nchi na kuipeleka tunakotaka kuipeleka. Wengine wanachukua madaraka wanaipeleka nchi kuzimu. Wengine wanachukua madaraka wanaipeleka nchi katika neema. Mimi niko upande huu wa pili wa kuipeleka nchi katika neema, na haiwezekani kuipeleka nchi katika neema kama hukuipeleka katika people's power. Utaipeleka katika nguvu ya shetani, nguvu ya giza, kama unaipeleka kwingine ambako hakuna people's power. Ndio maana naikubali kabisa hii slogan ya Chadema na najaribu kuiishi katika maisha yangu ya kila siku. Nishukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa mwaliko huu. Kwanza wewe mwenyewe tulipokutana ukaniambia kwamba kuna mkutano huu mkubwa muhimu na ungependa niwepo. Moja. Pili, nikapata barua kutoka kwa Katibu Mkuu John John Mnyika ya kunialika hapa na nikakubali bila tatizo lolote, kwa sababu moja, Chadema ni mojawapo ya nguzo muhimu katika ujenzi wa nyumba ya demokrasia katika nchi hii. Na Chadema imejipambanua na vyama vingine kwa kufanya siasa ya kweli. Na siasa ya kweli si nyingine isipokuwa kuzungumzia yale masuala yanayowahusu wananchi na kukosoa yale makosa yanayofanywa na watawala. Wakati mwingine si watawala, inaweza kuwa ni wafanyabiashara, wakati mwingine si wafanyabiashara, inaweza kuwa ni wahuni wahuni tu wa mtaani, na kuonyesha njia kwamba tunaweza kwenda hivi. Na katika mambo ambayo nimeyakubali kabisa katika Chadema, na ningependa hili liwe ni jambo la msingi kabisa katika uendelezaji wa siasa ndani ya chama chenu na ndani ya jamii, kwamba hili ni swala la msingi kabisa ambalo mnaliweka, mnali encapsulate, mmeliweka katika mfungo mmoja ambao unaelezwa kwa hilo neno people's power. Kwa maana nyingine, sera ya Chadema iliyo katika mambo ya kunivutia sana mimi, na mwenyekiti wenu anajua nimekuwa nikilizungumzia hili, ni swala la namna gani madaraka ya dola, madaraka ya nchi yatakuwa mikononi mwa wananchi wenyewe. Swala la ugatuzi wa madaraka ni swala la msingi kabisa, devolution. Wakenya wametusaidia. Mara nyingi Wakenya, ndugu zetu wa Kenya huwa wanatusaidia kutupa maneno kama haya. Walivyolitafsiri neno la devolution kuwa na Kiswahili chake ugatuzi wa madaraka. Ndio kusema kupeleka madaraka ya nchi kule wanakoishi wananchi, self government.
Uwezo wa wananchi kuamua mambo yao wenyewe hapo walipo, kama ni mtaani au ni kijijini, na watu kuamua kwamba sisi viongozi wetu watakaotuongoza hapa tutawachagua sisi wenyewe, na kwamba hatutakubali tena kwamba mtu ambaye hana maslahi na sehemu hii tunapoishi, kama ni wilaya, kama ni kijiji, kama ni mtaa, kama ni tarafa, atoke kilomita 550 kuja kututawala hapa bila ridhaa yetu. Na nadhani kwamba hilo ni suala la msingi ambalo Chadema wamekuwa wakilisema. Ningeomba sasa, na hii ndiyo message yangu, ndio ujumbe wangu wa mwisho, kwamba muendelee kulizungumzia hilo, na wakati tunazungumza juu ya katiba liwekeni katika nafasi ya katikati kabisa katika kuzungumza masuala yanayohusu katiba. Madaraka ya wananchi, mamlaka ya wananchi kuamua mambo yanayowahusu wao wenyewe hapo hapo walipo. Na hili litangazwe na lifafanuliwe, kwa sababu kuna watu wengi hawaelewi maana yake ni nini. Tulipopata uhuru mwaka 61, hatukuwa na maana ya kupata uhuru ili watu walioko Dar es Salaam watutawale sisi na watuendeshe kama kondoo walivyo shambani. Tulipata uhuru kimsingi kwa sababu tulihitaji sisi wenyewe tuamue mambo yetu hapo hapo tulipo, kama taifa, kama mkoa, kama wilaya, kama tarafa, kama kijiji. Ni uamuzi huo ambao unatufanya sisi leo tudai kwamba katika katiba mpya hiyo tunayoizungumza leo, na sidhani sasa kwamba kuna makatazo tena ya kuzungumza katiba mpya, hili tuliweke katikati ya mjadala wenyewe. Ni namna gani tunawafanya Watanzania wajitawale wao wenyewe. Na kwa hilo nadhani kwamba mimi sina tatizo kabisa na msimamo wa Chadema kwamba nyie mnaamini katika people power, na people's power maana yake ni madaraka yarudishwe katika mahafali ambazo zimetengenezwa na wananchi wenyewe, chini hadi kijijini, chini hadi